Mambo vipi ndugu yangu?
Ah? Kumbe mnaongea na mimi?
Pole.
Mambo poa, za kwako?
Safi, poleni.
Tunashukuru na tunamshukuru Mungu pia kwa kilichotokea. Tunashukuru kwa matokeo ambayo tumeyapata. Mpira umeonekana uwanjani, uwezo wetu umeonekana, quality yao imeonekana, ubora wao umeonekana, tofauti yao na yetu imeonekana. Football na inatokea kwenye mpira, unafungwa, una draw na unashinda. Kwa hiyo sisi leo tumefungwa, na kwa kweli kwa upande wetu wao kupata goli ugenini ni mbaya sana kwetu, kwa sababu uende kwake uweze kupata ushindi at least wa goli 2-0, kidogo ni mtihani, japo kwenye mpira chochote kinawezekana. So tumshukuru Mungu kwa yote ambayo ametokea, na nafikiri ndo mpira ulivyo ya.
Matumaini yalikuwa makubwa sana kwa Simba kufanya vizuri uwanja wa nyumbani kwa sababu ndio sehemu ambayo mnatamba sana na mnajivunia hapa. Unadhani nini hasa kimepelekea hiki leo ulivyotazama mchezo?
Matumaini yalikuwa makubwa kwa sababu Al Ahly hajawahi kutufunga sisi kwenye uwanja wetu wa Benjamin William Mkapa. Akiambulia matokeo ni matokeo ya sare, lakini leo ameweza kuvunja mwiko ambao siku zote tumeweza kuulinda. So matarajio yetu na matumaini ilikuwa ni kwamba tunaweza tukamfunga kwa sababu tushazoea kufanya hivyo na ishakuwa imetokea huko nyuma, lakini haijawezekana leo, na matarajio yale tuliokuwa nayo yamefeli. So unapofeli kwa namna moja unaangalia namna nyingine, japokuwa ni ngumu huko tunakoelekea. Na kwa kweli hii ya leo kwa wanasimba wengi imewakatisha tamaa kwa sababu ya kutegemea kwamba leo tungeweza kupata ushindi. So ndo mpira na ameshatokea. Ukiangalia wachezaji wetu quality yao ukifananisha na quality ya Ahly ni mbingu na ardhi. So tunakubali football, yes. Yeah.
Nafasi walizopata wachezaji lakini pia wameshindwa kuzitumia vizuri, pengine ndio kitu kikubwa kilichoangusha leo hii.
Uzoefu wa kumalizia kwa mfano yale magoli pale mbele umekuwa hakuna. Kwa mfano kama Kibu amepata nafasi ya wazi kabisa one against one, yeye na goalkeeper anashindwa kupress mpira tu kidogo, anapiga shoot, anakosa mpira unapaa. Tumeona Saido na yeye naye katengeneza nafasi kashindwa kufunga. Kwa hiyo mimi niseme tu kitu kimoja, tumeweza kutengeneza nafasi nyingi lakini tumeshindwa. Pia ukiangalia leo kocha alivyoanzisha kikosi, hajaanzisha namba, hatukuwa na namba 9 uwanjani. Kwa hiyo unaona tulikuwa tunacheza na viungo, unamwona Saido anasimama kati. Ukiangalia wachezaji wa Ahly the way walivyo na miili yao, Saido alikuwa haonekani, sometimes alikuwa anamficha kabisa. So kwa kweli kocha naye leo kwa the way alivyopanga kikosi inaweza kuwa pia imetugharimu kwa kiasi fulani, kwa sababu maybe angeanzisha hata striker mmoja tungeona maybe wangekuwa wanabato pale wanasumbua, kwa sababu kustrike ndo kazi yao. So nafikiri ndo mpira, na mpira ni mchezo wa makosa, unakosea then unajifunza kutokana na kosa ambalo umelifanya.
Kwenye dirisha dogo wamesajiliwa washambuliaji wawili, Pa Omar Jobe pamoja na Fredi, lakini mwalimu amekuja kumpa nafasi Jobe dakika za jioni. Unadhani ni kwa nini hasa? Kwa sababu hawa ndio walikuwa pengine wanakwenda kuondoa ile uhaba wa kufunga, lakini pia kiu ya ushambuliaji ndani ya Simba.
Niseme tu kitu kimoja, mwalimu ndo alikuwa nao mazoezini na Simba ilifanya maandalizi makubwa sana kuelekea hii game. Timu ilikuwa imeenda kuweka kambi Zanzibar. So mwalimu hatujui kwa nini ameweza kufanya kupanga kikosi kile. Yeye ndo anajua na yeye ndo mwalimu, na hatuwezi kuingilia kazi ya mwalimu. Lakini wale wachezaji wamesajiliwa kwa sababu ya kuja kufunga magoli, na kama mwalimu ameona hafai au ameona aanzishe kikosi kwa namna nyingine, nafikiri ni kazi ya mwalimu. So kwa hilo mimi siwezi kusema chochote. So ni mwalimu tumwachie, ndo kazi yake. Yeah.
Unaiona nafasi kwenye uwanja wa ugenini?
Nafasi ni ngumu sana kwenda kumpiga Mwarabu goli 2-0 nyumbani kwake. Ni ngumu sana. Kumpa tu nafasi yeye ya kupata goli ya ugenini, tayari ana advantage ya magoli mawili. Uende kwake umpige mawili bila, yani kwa kikosi the kilivyo ni mtihani, lakini ndio maana nikatangulia kusema kwenye football chochote kinawezekana. Kwa hiyo ikiwezekana Mwenyezi Mungu akitujalia kama hii ndio imekuwa yetu, basi tunaweza tukafanya hivyo, lakini kama hatukuandikiwa hivyo, nafikiri ndio mwisho wetu utakuwa pale.
Shukrani sana.
Asante.